Huenda shughuli katika kaunti ya Nairobi zikakwama hivi karibuni endapo gavana Mike Sonko atalazimika kuondoka afisini ikiwa mahakama itamwagiza kufanya hivyo. Kufikia sasa, gavana Sonko hajamteua naibu wake baada ya uteuzi wa Miguna Miguna kukataliwa. Licha ya hayo, wanasiasa Ukambani wamejitokeza kumtetea Sonko wakidai kuwa kuna njama ya kumwangamiza kisiasa. Huenda wakazi wa Nairobi wakalazimika kukaa kwa muda bila gavana ikiwa gavana Mike Sonko atapatikana na hatia na kuagizwa kuondoka afisini kwa muda. Sonko ambaye anakabiliwa na madai ya ufisadi bado hana naibu, hali ambayo huenda ikaacha pengo katika afisi ya gavana. Wakazi wa Nairobi wakisubiri kiunzi hicho, viongozi wa zamani wa Ukambani wamejitokeza kumtetea Sonko wakidai kuwa kuna njama ya kumwangamiza kisiasa. Wakati huo huo, Kalembe na Jackson Mwalulu wanasema kuwa wanaunga mkono vita dhidi ya ufisadi, ila vita hivyo havifai kutumiwa kama fimbo ya kumwangamiza.
Nadhani this is corruption fighting back, kwa sababu mimi najua vile mnamjua Sonko si mtu ambao ni mfisadi, na yeye anapambananga na ufisadi. Unakumbuka hata akishika mabibi wake na Waititu gavana mwenzake, unakumbuka akiangusha manyumba, unakumbuka akipambana na mabwenyenye wakati Wahindi wanavamiwa kuambiwa nyumba zao zime expire, anakimbia anaenda anawaokolea.
Gavana Sonko alihojiwa siku ya Alhamisi kwa muda wa saa 4 kuhusiana na zabuni ya ukusanyaji taka katika kaunti ya Nairobi. Katika sakata hiyo, Sonko anadaiwa kupokea shilingi milioni 20 kwenye kaunti yake. Pia anaandamwa na sakata ya shilingi bilioni 5.8 ambazo hazikukabidhiwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA. Faith Anyula, KUTV.